Samuel Yeremia Opulukwa, mkuu wa wilaya ya Songwe. Nimekuwa nikitamani sana kuona kuwa wilaya ya Songwe ina gereza la wafungwa. Kwa hiyo, kwa sababu bado hatujapata fedha ya serikali, tukaona ni budi kutumia wadau mbalimbali kuweza kuanzisha gereza la wafungwa la wilaya. Kwa hiyo wadau wameitikia vizuri, na mojawapo ya juhudi ambazo zimefanyika ni kwamba mpaka dakika hii tumeshaweza kufanikiwa kujenga sela ya wafungwa takriban 200 na ofisi ya kisasa kwa ajili ya maafisa wa magereza kutumia. Na muda huu tunapoongea ni kwamba hatua iliyofikia ni kuwa ofisi za magereza za wafungwa za wilaya zimeezekwa sasa hivi, na tunatarajia ifikapo mwisho wa mwezi wa Septemba mwaka huu gereza hili la wilaya itakuwa imekamilika kwa juhudi kubwa kabisa ya 100% za wadau. Kwa hiyo nichukue muda huu kuwapongeza wadau wote wa wilaya ya Songwe ambao wameshiriki katika ujenzi wa gereza hili kwa njia moja au nyingine, na ninaamini kwamba gereza hili litaleta ufanisi mkubwa hasa katika kupunguza msongamano wa mahabusu katika jeshi la polisi. Nashukuru sana na naamini kwamba bado wadau wengine mnakaribishwa kuchangia shughuli za maendeleo katika sehemu ambazo tunaishi katika wilaya yetu ya Songwe.
Umesema kwamba wadau wamejitokeza, mlikuwa mnatumia utaratibu gani ili uweze kusaidia?
Wadau ambao tumewatumia ni wadau mbalimbali katika makundi yao. Wavuvi, tunawafuata viongozi wa wavuvi na waambia, jamani, tuna ujenzi wa gereza wa wilaya, naomba mchango wenu wa hali na mali. Wanafanya mchango huo wa kuleta vifaa. Tunawafuata wadau wengine wa madini, na wao wanaomba mchango, wanaweza kutoa mabati au wanatoa menti zinakusanywa kwa ajili ya ujenzi wa shughuli hizo. Lakini mafundi wote ambao wanafanya kazi hiyo ya ujenzi ni mafundi wa magereza na wafungwa. Kwa hiyo tumesema kwamba tunaamini wadau na wananchi wengine tukiwashirikisha, tunayo imani kwamba wanaweza kuitikia mwito huo kama wataona haja ya kufanya jambo hilo kwa manufaa ya wananchi ambao wanaishi maeneo hayo. Tunatarajia wafungwa 200 wanaweza kuhifadhiwa humo. Nataka niwaambie kwamba gereza hili limetumia ramani ya kisasa kabisa ya ujenzi wa ofisi za maafisa wa magereza ambayo imejengwa katika maeneo mengi mengi ya nchi hii ikiwemo hata gereza la pale Mbeya Rwanda. Kwa hiyo naamini kwamba ikikamilika 100% itakuwa ni gereza ambalo itakuwa la mfano. Na kwa kweli nachukua nafasi hii tena kuwapongeza wadau wote ambao wameshiriki katika ujenzi wa gereza hili.
Lakini kabla ya kufunga, tuambie hali ya usalama pia katika wilaya yako ya Songwe ipoje?
Kwa kweli mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya nataka niwahakikishie wananchi wote wanaoishi katika maeneo yangu ya wilaya ya Songwe kuko shwari kabisa, kuna usalama wa kutosha, na tunavyoelekea kwenye mitihani ya darasa saba ambayo inaanza kesho na kesho kutwa, hali ni shwari, wananchi waendelee kufanya shughuli zao vizuri bila uoga wowote. Tuko salama na tuendelea kuwalinda wananchi wetu na mali zao.